Ushaelewa? Yani tuwe na chemistry. Kwa mfano kama Country ni mtu ambaye yani kama vibe yetu ni moja. Unajua zile tuna chemistry. Mtu kama Dully, by the way kuna Dully Sykes featuring Harmonize coming soon.
Oh, bonga meza.
Okay. Hiyo inakuwa ya ngapi, guys?
Pili, ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu.
Yeah, kwa sababu gani nikikwambia chemistry? Kwa sababu mkiwa na chemistry nzuri ni rahisi kufanya kazi.
Yeah.
Mfano, nikutolee mfano mdogo, mimi na Burna Boy.
Yeah.
Burna Boy first time nilimtumia nyimbo. Nikamwambia, "Yo, I want you on this." Akaniambia, "No worries bro, I will do it." Ikachukua kama wiki nikamtext tena nikamwambia, "Bro, no worries, nikienda Nigeria nikifika Lagos na nitafanya." Then nikamwambia niambie ukiwa Lagos afu mimi nije, akaniambia, "Yo, that would be perfect. Ili tufanye zaidi." So nilivyoenda vibe tukarekodi ngoma, tukarekodi nyingine, tukarekodi nyingine, tuna ngoma sio chini ya 5 mimi na Burna Boy.
Nice.
Ushaelewa?
Okay.
So ile chemistry. Lakini mimi hata na Brother Dully pia tukikutana au tukiwa tunazungumza kuna ile chemistry ya kufanya nyimbo pamoja. Ushaelewa bwana? So ndio maana unakuta nadhani ikitoka itakuwa ni ya tatu na bonge la ngoma bro. I promise you.
Okay.
So ukizungumzia swala la Wizkid, me and Wizkid tumemeet like mara nyingi yani tupo katika mipango.
By the way,
Ndio bana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakubali. Uko na swali?
Dully Sykes alikuwa amekuja Block 89 akadai kwamba Harmonize ni kijana wake ambaye anampenda sana kwa sababu ana heshima na nidhamu sana. Ukimwona Brother Dully unampigia magoti, unamsalimia, which is very nice. Sasa I'd like to know how are you doing great? Very great. Yani kuna haja gani ya wewe kuwa mnyenyekevu namna? Because mimi nilikuwa naambia, I was like, what, really? That's so true. Kwa nini umekuwa mnyenyekevu sana kwa Dully Sykes?
Labda nizungumzie kitu kimoja. Me I believe kuwa tunaishi katika chemistry za wasanii. Then mtu kama Dully, mtu kama King Chila, mtu kama si Juma Nature na watu wengine ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechonga barabara. Ndio maana leo sisi tunaishi maisha ambayo sio mabaya sana na sio mazuri sana, lakini tunaishi maisha ya kawaida.
True.
Ambayo kwa namna moja ama nyingine familia zetu ziko so proud, lakini pia tunaishi sehemu nzuri, tunakula, tunabadilisha mavazi. Wao wameinvest nguvu zao, japokuwa kuna invest kwa faida yao, lakini sio kwa faida yao, tunaenda kuwa kwa faida ya watu wengine pia.
True.
So I have to respect them. Umeona bana, nitaendelea kuwaheshimu kwa sababu kuna moja ama nyingine bila wameniinspire mimi kuwa Harmonize, wameinspire wasanii wengine pia kuwa walivyo.
True.
So nikimwona mtu kama Dully na feel like yani ile legacy yake, yani nguvu ambayo aliiwekeza kwenye muziki, mimi bado naiheshimu.
Na ni kweli unampigia magoti Dully ukienda kumsalimia?
Of course.
That's very nice. Again, tumempitia mwanetu Wizkid. I'm dying for a collab between you two guys. Tanasha alikuja kwenye interview a couple of weeks back and one of the things tulikuja kunotice ni kwamba WCB nzima na mashemeji zao na mawifi zao alikuwa haja kufollow back, wewe peke yako. Everybody else mpaka sana alikuwa amekufollow. Kwa nini ilichukua muda? And on the meantime ulikuwa umeshamfollow. And word on the street ni kwamba kipindi uko Niger, Tanasha alikuwepo and they had a thing na Wizkid, na wewe ulienda kumwambia Diamond kwamba hawa wawili they had a thing, mbona mna date? Kwa hiyo akawa kama ameweka moyoni, but akasema it's not true, akakufollow back. On your side, kuna ukweli wowote? Kwa nini alichelewa kukufollow? Shemeji.
But also aside from that, Harmonize huonekani kuwa that
No tagging, no commenting, you see?
that close with Tanasha.
Hamna ukaribu, yani chemistry hamna. Nini shida nini?
Tofauti na tunavyoona kina RJ, kina Rayvanny and the rest.
Nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Let me make this clear. Unajua kama nilivyozungumza mwanzo kuna chemistry, lakini pia vitu vya social media sio vitu vya kuvichukulia serious sana.
Yeah.
Yaani kwamba mtu kama hujamfollow mtu fulani, kwani hujamfollow? Come on man, this is just social media. Kuna maisha mengine.
Yeah.
Huyo ni shemeji yangu.
Yeah.
Tunakutana, we talk, tunapanga mipango. Unaelewa bwana?
Okay.
So sasa vitu vya social media ukivichukulia kama ndo, come on, ni shida.
Yeah. Alafu radio,
Alafu kumfollow mtu hiyo ni kitu kidogo tu. Yaani kumfollow mtu na kumunfollow mtu ni kitu kidogo sana. Yaani sio kitu cha kukiweka sana. Yaani kwamba labda kitu kime, yaani kwamba kwa nini,
King'ang'ania.
Yeah. Sawa. Ngoma radio unaipa kati ya 1 mpaka 10 unaipa asilimia ngapi?
100.
100, eh?
Sio cool.
Nice. Nice. We good, bro. We good. I like that. He's got love.
Au labda unataka kujua collabo ya yeye na Tanasha.
Is there a possibility?
Yeah.
Why not?
Okay.
Okay.
Tanasha girl, we've helped you on that. So malizia mengine.
Yeah.
Sawa, wakati Zoom production kabla haijaanza, Inaonekana kama director Khalfani ndo mtu ambaye alitakiwa maybe akae sehemu ya ambayo yupo director Kenny kwa sasa hivi.
Yeah.
Lakini kuna video ambayo mlienda kushoot South Africa, alafu wakati mko airport Khalfan nafikiri kama alisahau kamera hivi, alafu yeye akarudi mkamwacha kule na nini, nyie mkaamua mje Bongo.
Yeah.
Lakini sasa hivi pale anaonekana Director Kenny ndio yupo Zoom. Hiyo inaweza ikawa sababu ya Khalfani kutokuwepo Zoom Production au inakuwaje?
Who told you that? Ah, jamaa ana detail vizuri.
Mhm.
Eh, bwana. That's what I say you're number one presenter.
Nakubali.
Ah, yeah.
Gonga meza.
Number one Jonijo.
Nakubali.
Unajua before ukiwa unaanzisha wazo sio kila mtu anaweza kukubali na aka expect kile ambacho unakiwaza.
Yeah.
Let's say tuseme kwamba miaka 5 iliyopita mimi ningekwambia labda tumekutana na wewe Jonijo mtaani, nikwambia you know what, mimi nitakuja kuwa msanii, labda nitakuja labda kufanya collaboration na international artists like sio Burna Boy, sio akina Fino, sio akina nani, ungeona kwamba yeye huyu mchizi anaota mchana.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana?
Sure.
Mm.
So wakati tunaanzisha wazo, Alfani he's my G, umeona bwana? Na nilimwambia kwamba mimi nafikiria bwana tuna video productions. Umeona bwana?
Okay.
So nikampa wazo, akaniambia kweli. So tukaanza kufanya process. Nadhani hata kama umeona video ya Japlizer, Japlizer feat Harmonize,
Yeah. Yeah.
ilikuwa tulienda kushoot Zimbabwe na Halfan ndo alishoot ile video.
Yeah.
So hicho kipindi tulikuwa katika process, lakini tulikuwa tujanunua vifaa bado. Umeona? So nikamwambia hivyo. Lakini pia nikamwambia kwamba I think tukishanunua vifaa inatakiwa ndani madirector wengi Tanzania wanakuwa Tanzania au sehemu nyingine, kitu chochote kinafeli kutokuwa na ushirikiano. So tumpate mtu mwingine pia ambaye atakuwa ni mkali kama wewe. So mkishirikiana kwa pamoja, mimi na mimi nitakuwa ni best production.
Yeah.
Umeona bwana? So akaniambia fresh, lakini sidhani aliposema fresh alikuwa amekubali kutoka moyoni au vipi. Huenda kila mtu anajua anakuwa na ndoto zake. Huenda yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba mimi I can do this alone.
Yeah.
So mimi nilivyorudi nadhani nilienda kufuatilia video ya Happy Birthday alishoot director Hanscana. So nikamcheki Hanscana siku alikuwa anaumwa, akaniambia nenda pale mwanangu, kuna mwana anaitwa Ken nini atakupatia. So nilienda nikamkuta Ken, tukazungumza zungumza, nikamwambia fresh, kwa hiyo makubaliano na Hanscana kwa nikamwambia Hanscana ni mtu ambaye kuna mmoja ama nyingine amenisaidia, amekuwa akinifundisha since day one, kwa sababu hata wakati na shoot inde Ken nilikuwa naye location pia.
Yeah. Okay.
So akaniambia he's my G nini, umeona. Nikamwambia basi fresh, lakini pia mimi nikakata taratibu pia za kufanya za kumove on na kuanza kujitegemea.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Nikamuuliza in good way, akaniambia yeah, kwa sababu Hanscana pia ni mwanangu.
Okay.
Basi haina noma, fresh. So nikampa wazo kwamba mimi nilikuwa na wazo pia la kuanzisha, tulikuwa na wazo la kuanzisha mimi pamoja na Diamond tulikuwa na wazo la kuanzisha video production. So if you don't mind to join, akaniambia basi fresh. So akaja nikamconnect na Alfan, video ya kwanza walishoot pamoja sina, mpaka video king alikuwa Mr Nice, walishoot wote, unajua Ken na Alfan.
Okay.
Umeona? So then baada ya pale Alfan akaanza kuonyesha kama hayuko interested kuendelea, umeona?
Okay. Mhm.
Basi sasa unajua siku zote kila mtu anakuwa na ndoto zake, so huwezi tu kumlimit mtu kwamba no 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 you have to do this, no.
Yeah.
So akaona akaniambia bana mimi kuna mission napiga hivi na nikamwambia yeah, no worries. So akaniambia basi fresh, hata video ya Japrize alikuwa bado iko nayo, nikamwambia basi poa, nitakapokuwa tayari kuitoa video nita holla afu utanipatia. Akaniambia fresh na noma.
Mm.
So then from there tukaanza kuwa tuna Ken, lakini bado nilikuwa na wazo la kusema kwamba tunaweza tukamuongeza mtu mwingine, akasema lakini kwa kuwa situation zenyewe ziko hivi, acha tuache tu kwanza, lakini tuone kwanza mwisho wake uko hivi. Ndio Ken akaanza akawasha moto kuanzia pale mpaka leo.
Okay.
Yeah, that's what it is.
Safi.
Beautiful.
Liti. Nakubali, you understand?
Yeah.
Kingine bwana, wakati umeenda kwenye birthday yako nafikiri ilikuwa ni Mtwara ile kusherehekea birthday kule. Mojawapo ya comment nyingi sana ambazo zilikuwa zinaongelewa kwenye YouTube baada ya kuona matukio ambayo yanaendelea, watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na nyumbani kwenu, the way ambavyo muonekano upo.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe ulisema kwamba unahitaji pale pasijengwe, pabaki na ile view ya ile view ya ile view ya kizamani kwamba pasibadilike kitu, so mtu anaanza kutengeneza hivi nini, pabaki vile vile.
Yeah, man, some memory, yeah.
Lakini bi mkubwa inaonekana kama kuna hela fulani aliiomba, labda ilikuwa ni ya biashara, sijui ilikuwa ni nini, lakini akajenga kama kipati fulani hivi.
Sasa inaonekana kama bi mkubwa alikuwa anasubiri sana, labda akaona HARMONIZE hapa kuja kujenga, sio leo. Ngoja mimi niombe hela ya biashara, afu mimi nitungue kijumba hiki twende mjini kwa sababu naona kama mpunga hauji.
Anachelewa. Yeah.
Au ilikuwaje Chi?
Well, me, I love my mom kabisa. Yani my mom is my first love kwa sababu
Yeah, you do.
Yeah.
Have her tattoo.
Mungu, yeah. Sio moja mbili, kuna hapa then hapa pia.
Okay.
So Mungu hajanijalia kupata mtoto bado, so my mom is my first love.
Aw.
Yeah.
Yeah.
So nikiona safiri hivi, tumekuwa tukibishana sana mama, ananiambia unajua mimi na vision ya kijana ya ujana, mama ana vision ya zamani.
Yeah. Yeah.
Kwa mwanangu kidogo anapata visenti, nataka tuonyeshe hata majirani zetu kwamba unajua nini, tunajenga hapa hata kigorofa, umeona bana.
Yeah.
Nice.
Yeah.
So amekuwa akiniforce mara kwa mara kwamba tujenge si hivi na hivi na hivi, naambia mama, yani hapa pataki kujengwa, natakiwa hapa pabaki hivi hivi, yani pawe memory. Watu kama Wasafi TV wakija wanaambia bwana, I was born here, nilikuwa nacheza hapa, si tulikuwa nacheza Lede, si Mzobe na vitu kama hivyo, umeona bana.
Yeah.
Hivyo yani waone zile baadaye, huwezi jua HARMONIZE atakuja kuwa mtu aina gani.
Yeah.
Tukawachaji watu panajengea tu fence, kama unataka kuja kuangalia HARMONIZE Village, unakuja unalipa hela, watu wanatoka nje Ulaya, wapi wanakuja kuangalia, you never know. Kwa sababu mimi I got dream big, I got big dream kabisa.
Oh.
So namwambia sana mama hivyo, lakini mama inakuwa ni ngumu kuelewa. So akaniambia basi haina shida, fresh. So nikiwa natoka hivi, unajua zile ukiwa unatoka kwa mfano labda unaenda London, unaenda wapi nje, lazima uache fungu la kutosha kidogo.
Yeah.
Kwa ukiacha fungu nyumbani, mama anakuwa anajibana bana, anajibana, anajibana, anajibana. Baada ya siku tano anakupigia simu, hela imeisha, anamwambia Jose bwana fanya hivi, nenda sehemu fulani.
Yeah.
Jose fanya hivi. Mpelekee mama hela, anajibana, anajibana. Kwa akawa anajikusanya, anajikusanya, na huyu ananimia huyu. Akaondoka zake akajenga. Siku akanitumia picha nyumba, nikamwambia mama, da umekosea sana, yani umekosea sana. But it's not much I can do. Itakiwa tu nikubaliane na release, but my point, my target haikuwa kuwa ijenge pajengwe pale.
Okay.
Nataka pabaki vile vile.
Yeah.
Yani hata kama of course nitajenga nyumbani kwetu, lakini sio pale. Nitanunua eneo lingine nitajenga. Hata wanangu siku mkidondoka pale tu bana, tumekuja kumtembelea HARMONIZE.
Yeah.
Unakuta mjengo mzuri, mmechill nini fresh, alafu baada hapo sasa naambia okay, endeni mkaone ambako nilikuwa naishi.
Kijiji.
Yeah.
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 Sema katika kitu poa ambacho nili appreciate sana, watu walizungumza vile, lakini ulikuwa proud na nyumbani. Kamera nyingi. Yani unajua yani Muni anatoka ndani, anaenda nje bafuni, anaoga, anatoka.
Kuwaza.
Yani
Yani kuna vitu vingine huwezi kuvibadilisha bro.
Yeah.
yeah.
Alafu ukibadilisha utakuwa ni mtumwa. That's who I am bro. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale. Yani hamna maigizo kwenye hicho. Okay.
Sasa hapo hapo HARMONIZE.
Yani lakini kia kingine unaweza kutumia nafasi hii pia kuinspire watu wengine kuwa yani no matter where you're from, lakini you can, yani you can make, yani unaweza kufanya hicho kitu.
Yeah.
Yani haijalishi wewe umezaliwa katika sehemu gani na umeona? So ndio maana nilikuwa najaribu kuonyesha watu kwamba mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na vitu kama hivyo.
Na unajikubali.
Yes, yeah.
Sasa hapo hapo. Hiyo inaonyesha kwamba yani uko poa, ana majigambo, lakini Waswahili wakiona kwamba da HARMONIZE ana bodyguard watano au wanne, hapo ndo Waswahili sasa wanaanza kuongea kwamba HARMONIZE analinga. Si unajua zile. Na wakati huyo mtu alikuwepo kwao aka show off fresh tu akuwa yani na zile kulinga na nini. Ukikutana na mtu anasema HARMONIZE analinga au anajikubali ananata sana, inakuwa vipi kwa upande wako?
Just see myself then I see, wow, I'm a star.
Oh.
Yeah. Gonga meza kwa Konde Boy.
High five.
Gonga meza.
Yeah.
Yeah.
Sawa, nakubali.
Anyway.
Last time ilikuwa ni birthday ya Burna Boy.
Yeah.
Ulienda kumfanyia surprise na mojawapo ya zawadi ambayo ulimpa ilikuwa umemvalisha ile crown ya King, I think so.
Yeah, he deserved that.
Yeah.
Mimi nilipitia comment za post yako pia, ni mmoja wapo. Complaint kubwa ya watu ilikuwa ni kwa nini hakuanza kupewa Diamond akaja kupewa Burna Boy. Hebu tuwajibu bwana, tulimalize hilo.
Diamond is my daddy, you know?
Yeah.
Yeah, man. So, Burna is Burna, Diamond is my Diamond.
Hebu tuelezee vizuri kwa nini Burna Boy amepewa ile ya King.
Everybody knows. Well, East Africa, Tanzania tunasifiwa kuwa wakarimu.
Yeah.
Unajua, eh? Wakarimu, hiyo ni sifa yetu kubwa sana.
Okay.
So, Burna is like my brother, rafiki yangu. Then he told me kwamba nakuja East Africa. Alikuwa na show Uganda na Rwanda. So nilikuwa na feel hata niende pale niperform naye, but kutokana Za kibiashara haikuwezekana kwa sababu kuna bookings nyingi sana za Rwanda, so ina maana ningeperform by the time ningeiwa booking zangu.
Yeah.
So ikabidi tu niende.
Okay.
So nikawa nafikiria kwa nifanye kitu gani ambacho kitamfanya I feel kwamba yo, that's my G man, japokuwa hajaja kuperform lakini he came, unaona bana, na ameonyesha kuwa anani respect na ananipenda. So nikaona okay, acha nimsurprise, nikampelekea ile crown ya king, lakini pia he deserved that kwa sababu Burna Boy amefanya vitu vingi sana. Even Diamond ana deserve hivyo pia. So ikifika wakati wa Diamond, you will see.
Yeah.
By the way, October sio mbali. I was gonna ask.
Yeah, tarehe 2 Oktoba ni kesho kutwa.